Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
E bwana, kati ya vitu ambavyo vinahitajika kutoa pongezi za dhati sana, basi Lamata anastahili pongezi hizo kwa sababu ni moja kati ya watu au Waswahili ambao especially kwa jinsia ya kike ambao wametuaminisha kila kitu kinawezekana kulingana na kazi ambazo anazifanya. So kongole kubwa sana kwake Lamata kwa vitu ambavyo anavyovifanya na kuendelea kuaminisha wale producers wadogo wadogo na madirectors na wazalishaji wote wa movie hapa nchini Tanzania kwamba kuna vitu vinawezekana. Hivi sasa amekuwa akichanganya mataifa tofauti tofauti ya nchini Tanzania. Tumeona ameenda Ghana kwa Van Vicker na nchini kote, ambapo sasa hivi nikwambie tu kwamba timu nzima Lamata na timu yake nzima wapo nchini South Africa wakiendelea kufanya kushuti Jua Kali ambayo inaendelea kukimbiza kinoma noma tamthilia ya Jua Kali. So hiki hapa hivi ni baadhi ya clips ambazo wakiwa wanashuti kule nchini South Africa. Hizi ni kuna some enjoyment ambazo wanaenjoy baada ya kushuti, lakini kilichoteka hisia za mashabiki wengi ni baada ya director mkubwa kama Lamata na kushindwa kujua lugha ya Kiingereza. Nitaenda kukuonyesha clip hii hapa, director wetu Lamata anavohaha akiwa anapokea maelekezo kutoka kwa madirectors wenzake au cameraman ambao na timu ambao amekutana nao huko nchini South Africa, akiwa ana haha haelewi ajibu nini au afanye nini. Yes, huyu hapa bwana Lamata hapa alipata mkanganyiko kidogo, hakujua afanye nini mpaka akaamua ajitoe kidogo hapo.
They are still a bit lean. Okay, because I mean, it's not their job, they're lighting guys. I mean, Dean's playing Dean's head.
Niko na watu yani nahangaika kwa Kiswahili kichwa kinauma, wako wawili walio sielewi. Tunaanza kushuti yani, jamani, hii Tanzania mama yenu na haha hapa. Wanachoongea si Kiingereza naitikia tu kama kichwa eh. Yaani naifanya kuitikia tu.
It's kind of like
Cha msingi picha yangu nimeiona inatosha.
the guys know the flow now. Yeah. Okay, we ready?
Okay, ready, set, stand by.
Okay, cool. Can speed, sound?
Jamani, naomba nani yenu, yani fuateni, yani na kinachotokea hapo hapo fanyeni kama nani, yani natural, msifanye kama yani usiwaze script, waze kichopo hapa.
Okay, holding roll.
Alafu nilikuwa nasema Ken usiongee kuhusu hongera kwa kipaji kwa sababu bado ina maana jinsi tulivyoanza scene hajasimulia kama utaja kwenye kwa ajili ya nani.
Scene 3, yeah.
Kwa baada ya kumaliza hiyo usishe kuona mimi na miaka 6 umemaliza.
Humjui.
Yes, ni some moment tu ambazo huwaga zinatokea katika maisha, katika harakati za kazi, lakini hii haifuti kumuonyesha kwamba Lamata bado ni director mkubwa na anaendelea kufanya vitu vikubwa sana na kutuaminisha vitu vikubwa na kutuweka katika nafasi nzuri nchini Tanzania, especially kwa upande wa movie. So big up sana kwako mwanamama Lamata, anaendelea kufanya kazi nzuri. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa upande wa Instagram napatikana kama Lokoma Media na kwa upande wa YouTube napatikana kama Lokoma TV, lakini kwa sasa hivi pia tuko TikTok. So tu follow katika akaunti zetu zote bila kusahau kusubscribe, kushare na kucomment. Yes, na like pia. Again, mimi ni Skyla Mlaki, until next time.